Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahlan wa sahlan wa marhaban limushahidi qanatina qanat Brother Yahya TV. You are welcome to our channel Brother Yahya TV. Karibuni sana kwenye channel yetu, channel ya Brother Yahya TV. Ismi Yahya Ishaq, muallimu al-lughati al-arabiyya fi dawlati Tanzania. My name is Yahya Ishaq, the teacher of Arabic language in Tanzania country. Jina langu ni Yahya Ishaq, mwalimu wa lugha ya Kiarabu katika nchi ya Tanzania. Al-yawm insha Allahu al-Karim sanadkhulu fi darsin jadidin biidhnillahi ta'ala. Today insha Allah we have a new lesson insha Allah, and our lesson will be about man. Leo insha Allah, leo tutakuwa na somo jipya, na somo letu jipya leo kwa uwezo wa Allah itakuwa ni kuhusiana na man. This word man, hili neno linasomwa man. Man. Somo letu leo litahusu sana neno man. Man ni neno ambalo linatumika kuuliza. Man ni neno ambalo linatumika kuuliza kwa vitu vyenye akili, watu, binadamu, majini, unauliza kwa kupitia man. Man maana yake nani? Man maana yake nani? Ni neno la Kiarabu linalotumika kuulizia vitu vyenye akili au viumbe vyenye akili. Wanyama hautatumia man kuulizia, ndege na kadhalika hautatumia man kuulizia. Man utatumia kuulizia vitu vyenye akili tu, ikiwemo binadamu na majini, unatumia man. Okay, let's translate it in English. Man, this word man is meaning who. This word man is meaning who. And this word is used to ask about someone. Is used to ask about someone. You want to know someone. You want to know who is him? Who is he? You want to know who is he or who is she? You will use man to ask. I said that man, it means who. Man, it means who. When you want to ask about someone, who is she or who is he, you will use man. Who? Man, it means who. I think you have understood. Man, nani. Man, who. Man, nani. Man, who. Let's revise something we learned it. Acha tujikumbushe vitu ambavyo tumeshawahi kujifunza, vitu ambavyo tumeshawahi kujifunza huko nyuma. Mfano, ana tariqun, ana tariqun, ana tariqun. I am Tariq. I am Tariq. Ana Tariqun, mimi ni Tariq. Ana Tariqun, I am Tariq. Ana Amalun, ana Amalu, ana Amalu, mimi ni Amal. I am Amal. Amal name among of names which used to girls. This name Amal is girl's name.
So you cannot use Amal, the word Amal, this name, you cannot use this name to a boy or a man. You cannot call man Amal. This name is for a woman only. Ana Amal. Ana Amal. I am Amal. Mimi ni Amal. Anta, anta Tariqun. Anta Tariqun. Wewe ni Tariq. You are Tariqun. Anta Tariq. You are Tariq. But anta, I say that anta is used to a man only. And you remember it, I think you remember that we studied that the word anta is used to a man only. Anta Tariqun, you are Tariq. Anta Tariqun, wewe ni Tariq. Wewe ni Tariq. Anti Amal. Anti Amal. Wewe ni Amal. You are Amal. Anti Amal. You are Amal. Neno Amal, anti is used to a woman. Anta to a man, anti to a woman. Have you understood? Okay, thank you. So you can say, for example, me, I can say, Ana Yahya. Ana Yahya. I am Yahya. Mimi ni Yahya. Anta Ismailu. You are Ismailu. Wewe ni Ismail. Anta Muhammadun. You are Muhammad. Wewe ni Muhammad. Anti Aishatu. Anti Maryamu. Anti Fatimatu. Anti Rahmatu. Anti Amal. You are Fatima. You are Amal. You are Aisha. You are, yani anti Khadijatu. You are Khadija. Na mengine yasiyokuwa hayo. Haya maneno nimeyaweka kwa ajili ya kutoa mifano juu ya namna ya kujibu when someone asks you how will you reply. Kwa hiyo haya yanaweza kuwa majibu ya neno man. These are answer for the word man. Man, when someone asks you man anta, for example this, man anta, man anta, who are you? Nani wewe? Man anta, who are you? Man anta, nani wewe? Wewe ni nani? Man anta, who are you? Nani wewe? So how will you answer when someone say man anta, who are you? You will say ana akhuka. Ana akhuka, mimi ni kaka yako. I am your brother. Ana akhuka, mimi ni kaka yako. Ana akhuka, I am your brother. Man anta, man anta, who are you? The answer is ana Khalidun, mimi ni Khalid. I am Khalid. Ana Khalidun, I am Khalid. Mimi ni Khalid. So man anta, man anta. This anta, anta, anta is used to a man only, man only. So anti is for woman. You say man anti. If you ask your mom, or you ask your sister, or you ask your female friend, I mean maybe you have not female friend, because in Islam we have no female friends. There is no friendship between man and woman. We know that. But I mean, if someone Female one has female friend, her friend. She want to ask her, who are you in Arabic? She will say, man anti. Man anti. Who are you? Man anti. Al-jawab, the answer is, ana jadduka. Jaddat, ana jaddatuka. Ana jaddatuka. Mimi ni bibi yako. I am your grandmother. I am your grandmother. طيب, man anti? Who are you? Ana ummuka. Ana ummuka. I am your mother. Mimi ni mama yako. Man anti? Ana ukhtuka. Ana ukhtuka. I am your sister. Mimi ni dada yako. Have you understood? Okay. Let's learn another thing. Man hadha? I think you remember the meaning of hadha. Man hadha? Who is this? Man hadha? Who is this? Who is this? Man hadha? Huyu ni nani? Man hadha? Huyu ni nani? Who is this? The answer is hadha abi. This is my father. Hadha abi. This is my father. Huyu ni baba yangu. Hadha akhi. Huyu ni kaka yangu. This is my brother. Hadha Aliyun. This is Ali. Huyu ni Ali. Hadha jaddi. This is my grandfather. Huyu ni babu yangu. Man hadha, who is this? Huyu ni nani? Hadha Aliyun. Hadha abi. Hadha akhi. Hadha jaddi. Have you understood? Okay. Hadha is used to a man only. Man only. You cannot say man hadha to woman. Man hadha. And that who you are looking to, or that thing which you are asked about it, must be man. That one who you are asked about him must be a man. You cannot say man hadha, and that one you are asked about is a woman. You cannot say that. Instead of saying man hadha about woman, you will say man hadhihi. Kwa hiyo man hadha, neno hadha linatumika kwa mwanaume. Hadha tumeshasoma tayari nyuma kwamba hadha ni ismu ishara inatumika kwa mwanaume. Kwa hiyo unaposema man hadha, lazima uliyemuulizia awe ni mwanaume. Kwa hiyo hadha abi, huyu ni baba yangu, na mfano wa hivyo. Ama unaposema man hadhihi, who is this? Kwa hiyo hapo sasa you are asking about woman. Man hadhihi, that woman you don't know who is she, so you are asking about her. Man hadhihi, who is she? Who is this? Who is this? Man hadhihi, who is this? The answer is hadhihi ummuki. Hadhihi ummuki. This is your mother. Huyu ni mama yako. Hadhihi ummuki. Or hadhihi jaddatuki. This is your grandmother. Huyu ni bibi yako. Au hadhihi ukhtuk. This is your sister. Huyu ni dada yako. Na mfano wa maneno hayo. Kwa hiyo leo tumejifunza man, ismu istifham, ni neno la kuuliza. Unataka kuuliza nani, utatumia man. Man anta, who are you, nani wewe. Man anti, who are you, nani wewe.
Man huwa, man huwa, who is she, who is he? Man huwa, who is he? You can say man hiya, who is she? Man ana, who am I? Man ana, who am I? Man anta, nani wewe? Man anti, nani wewe? Man huwa, nani yeye? Man hiya, nani yeye mwanamke? Man ana, nani mimi? Majibu ukiulizwa, when someone asks you man anta, you will say ana fulani. You'll tell him your name, ana Muhammad, ana Aliyun, na mfano wa maneno kama haya. Nafikiri somo hili litakuwa limeeleweka. Ni somo jepesi sana, somo ni jepesi mno. It is about man, so make sure you revise the lesson, read it more and more, you will understand the lesson inshallah, and you will use these words to talk. Don't forget to subscribe to our channel, because that will help you and will help us too. Msisahau kusubscribe channel yetu, kila anayependezwa na masomo yetu, kwa sababu hilo litatusaidia na kukusaidia wewe pia kuwa wa kwanza kupata kila somo ambalo tutalituma sisi. Wala tansau al-ijab wal-ishtirak fi qanatina lianna dhalika yusaiduna kathiran fi an-nashri wal-intishar. Barakallahu fina wa fikum wa bina wa bikum, wassalam.